Leo ni Alhamis, Julai 20, 2023. Ujambo mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, na kusalimu na nikukaribishe kwenye dawati la kimichezo ili tuweze kudadavua habari za michezo zilizojiri kote ulimwenguni. Na kama ilivyo ada kwenye dawati la kimichezo, tunaanza kwanza kupitia kurasa za magazeti ambazo huandika habari za michezo na burudani. Na leo nipo na magazeti hapa mezani mwangu. Nipo na gazeti la Mwanaspoti kata kiu yako ya kimichezo na burudani, lakini gazeti la Habari Leo katika kurasa zake za michezo, gazeti la Machinga Spoti katika kurasa zake za michezo na burudani, bila kusahau gazeti la Jamvi la Habari katika kurasa zake za michezo na burudani. Kote tutapitia kwa pamoja kujua ni kipi ambacho kimeandikwa. Jina langu ni Captain wa benchi la ufundi, niite Mr. Kibaoni. Nami bila kupoteza wakati nianze kwa kulisoma gazeti la Mwanaspoti kata kiu yako ya kimichezo na burudani. Hii leo gazeti la Mwanaspoti limeandika Luis afunika Simba. Ni Luis Miquissone ambaye hivi karibuni vyombo vya habari vimeripotisha kwamba amevunja mkataba na klabu yake ya Al Ahly ya kule nchini Misri ambayo alikuwa anaitumikia licha ya kutolewa kwa mkopo. Sasa ndoa yao imevunjika na Habari Leo inaeleza kwamba Luis afunika Simba. Ni kwa mujibu wa gazeti hili la Mwanaspoti. Afunika Simba kwa lipi? Kiu yako utaikata hapa. Lakini gazeti hili la Mwanaspoti linauliza mna beki? Hii ni baada ya Pokame kutua kwa kishindo katika klabu ya Yanga, lakini kocha mkuu Gamondi apangua kikosi Yanga. Ni katika gazeti hili la Mwanaspoti. Ipo habari pia inasema mkwamo wa wanariadha wa kike nchini, hapa imeandikwa Zozan anarudi tena Bongo. Ukurasa wa 3 utakata kiu yako ya kimichezo na burudani. Jembe jipya kuondoa saba Arsenal. Katika gazeti hili utafahamu ni jembe lipi hilo. Nikiliacha nilisome gazeti la Habari Leo katika kurasa zake za michezo na burudani linaandika Yanga kumalizana na Zozan. Yanga wamalizana naye kivipi hawa? Ni mchezaji mpya ambaye alitambulishwa. Lakini pia wadau wa mzungumzia Skudu wa Yanga. Ni mchezaji ambaye alitambulishwa hivi karibuni na kukabidhiwa jezi namba 6 ambayo iliimbwa kwa muda mrefu na afisa habari wa klabu hiyo. Skudu ambaye ameichezea klabu ya Marumo Giant na alikuwa akiwapa tabu sana wapinzani kwa mbwembwe zake na tuvitu ambavyo anavyo mguuni. Utakumbuka mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Yanga walikutana na Marumo Giant. Nafikiri hii ndio sababu Yanga kumvuta na kumleta kwenye klabu yao ili waendelee kupata burudani, wenyewe wakimuita waziri wa raha. Nikiliacha gazeti hili la Habari Leo, nilisome gazeti la Wamachinga katika kurasa zake za michezo na burudani leo linaandika Al Ahly yavunja mkataba na Miquissone. Washambuliaji watatu wa mrithi Mayele Yanga ni Sudi Abdalla atajwa naye pia. Yanga yamtangaza namba 6 wake wa Kudubela. Nikiliacha gazeti hili nilisome gazeti la Jamvi la Habari katika kurasa zake za michezo linaandika kibegi cha Simba chazidi kutikisa, uongozi wa kikabidhi kwa wapanda mlima eneo la Kisambinyi kuendelea na safari. Jembe jipya Yanga lina balaa, ni Skudu huyu. Nami nikiliacha gazeti hili la Jamvi la Habari katika kurasa zake za michezo na burudani, nilisome gazeti la Nipashe katika kurasa zake za michezo linaandika Miquissone uhakika Simba, safari uzinduzi jezi ya anza. Na Yanga yafunguka ujio wa Makudubela Skudu.
Yasema sasa jezi namba 6 imepata mrithi sahihi, atabiriwa kutawala eneo la. Linaweka mwendelezo gazeti hili katika habari hiyo ya Skudu Makudubela huyu. Nami nihitimishe kurasa za magazeti hii leo katika dawati la kimichezo na burudani, ili tuende kuangazia habari nyingine ambazo zimejiri kote ulimwenguni kuhusiana na mambo ya kimichezo. Tutaangazia pia kambi ya mnyama Simba kule nchini Uturuki, Azam ambao nao pia wanaendelea kujifua, na nikutaarifu tu jana walicheza mchezo wao wa kirafiki na Esperance da Tunisi ya kule Tunisia, na wamefanya vizuri licha ya kuangukia pua. Wameangukia pua kivipi? Nitakujuza hapa. Lakini pia kuna kibegi ambacho kina trendi kwa sana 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 ambacho kimepandisha jezi za msimu 2023-24 za mnyama Simba ambazo zinapandishwa na kuzinduliwa kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Nitakujuza habari zote hizo. Kaa na sisi kwenye dawati la kimichezo.